Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mimi nayo. Fangulo.
That is manager Fangulo number one, guys.
Hatutaki kwao. Shemeji. Peleke mbali huyo. Peleke mbali kabisa huyo. Asilete pombe hapa. Lulu Jagwa, Lulu Jagwa. Yeah. Tumekuvumilia kwa mengi Lulu.
Vumilieni tu, ndo ndugu yenu tena.
Shemeji.
Tumeongea binadamu.
Shemeji. Peleke mbali kabisa, asilete pombe hapa.
Oh yes, Romy Jones namzungumzia RJ the DJ amefanya listening party ama listening party ya albamu yake ya Changes. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea na vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye listening party. Kutokea nje ya Bongo alikuwepo pia msanii kutokea Uganda, namzungumzia Eddy Kenzo. Kidogo Alikiba anaonekana alishindwa kuweza kufika kwenye mwaliko ambao aliweza kupewa kupitia Wasafi kwenye listening party. You're most welcome kupitia hapa Dani TV ili nikumegee madini kwa wewe ambaye ulikosa time ya kuweza kufuatilia ama kwenda sawa na kitu ama tukio ambalo lilikuwa likiendelea. Of course location ilikuwa ni Samaki Samaki Mlimani City, ndo kila kitu kimefanyika pale na watu wengi sana ambao waliweza kuhudhuria ama walikuwa sehemu ya tukio hilo la listening party. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa zote hivi na stori zote kali ziwe zinakufikia, usipitwe hata dakika moja. Na ukibonyeza kengele maana yake ni kwamba utakuwa unapata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka. Sasa Romy Jones RJ the DJ amefanya kusikilizisha watu ama listening party ya albamu yake, albamu ya kwanza kabisa ya Changes, akiwa ni DJ na ameunganisha baadhi ya wasanii ambao amefanya nao kazi, lakini umiliki ama mtu ambaye anatambulika kwamba wimbo wake basi anakuwa ni Romy Jones ama RJ the DJ. Tunaona kama anavyofanya DJ Khaled ama DJ Khaled wa nchini Marekani, imekuwa hivyo, anawatumia baadhi ya watu ambao wameshatoboa kwenye game na wengine ambao pia hata hawafahamiki kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza project na maisha yanaendelea kama kawaida, anatengeneza pesa. Kwa hiyo ilikuwa ni njia nzuri ama njia sahihi kabisa ya kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza akapush kazi zake. RJ yeye ni DJ, kwa hiyo akaona kabisa pia akifanya hizo project itakuwa ni kitu kizuri na kitakuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikampush. Na kwa Bongo utaratibu wa kutoa album ni sio sana, ama kwa wasanii ambao wamekuwa wakitoa album sio wengi sana, lakini pia hata mauzo ya album yamekuwa si mazuri sana, kwa maana kwamba inawezekana watu wanahitaji Elimu ama wanahitaji kuweza kuambiwa jinsi gani ambavyo wanaweza kuzipata hizo album ama wanaweza kupata kazi za wasanii ambazo zinakuwa zimekusanywa kwa pamoja. Zamani kidogo ilikuwa inaweza kuuza ama unaweza ukafanya mauzo ya album na ikaleta matunda, lakini kwa sasa kwa mujibu wa wasanii wenyewe the way ambavyo wanazungumza, wanasema kwamba issue ya album kidogo imekuwa ngumu sana kuweza kuipush na inahitaji nguvu kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba inasogea na inawafikia watu wengi sana. Tuna kumbukumbu vizuri, baadhi ya wasanii wametoa album, lakini ikiwa ni pamoja na Diamond Platnumz mwaka jana alitoa album. Na kitu kingine ambacho pia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania hakipo ni kwamba hatufahamu hata kwamba msanii akitoa album ameuza kopi ngapi ama ameingiza pesa ngapi kupitia album ambayo ameiachia. Anyway, Romy Jones ametoa album ama imefanyika listening party ambayo albamu hiyo amesema kwamba itatoka tarehe 16 ya mwezi wa 8, ndio. Na kitu ambacho kilimfanya aweze kuamua sasa kuweza kutengeneza album ni kwenye ngoma ambayo aliitoa ya kwanza kabisa ambayo alimshirikisha mtu mzima Baraka the Prince, ngoma ambayo ilitoka, video yake ilikuwa ni April 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2018, na mpaka sasa hivi imeshatazamwa na zaidi ya watu 700,000 kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Hiyo ngoma ndo ambayo ilimwaminisha Romy Jones na akaona kabisa kwamba kumbe anaweza akafanya kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, na akaona kwamba inawezekana kabisa kuweza kutengeneza album ambayo itawavuta karibu wasanii wengi zaidi, lakini pia kupitia hivyo kuna wasanii pia wengine ambao wanaweza kutengeneza connection na kufahamika zaidi, kwa sababu unafahamu kwa sasa hivi WCB pia ni moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri worldwide. Nazungumzia wasanii ambao wako pale, licha tu ya Romy Jones kuwa sehemu ya Wasafi, pia mtu mwingine ambaye akifanya kazi pale pia inamwezesha yeye kuweza kufahamika na kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo hatua zilianzia kuanzia pale kwenye project ya kwanza kabisa, na baada ya hapo zilifuata project nyingine ambazo ameendelea kuwashirikisha baadhi ya wasanii kwenye albamu hiyo. Sasa kuna ngoma ambazo watasikika watu kama Diamond Platnumz yuko ndani kwenye album, lakini pia kuna mtu kama Country Boy yuko kwenye albamu hiyo ya Changes, lakini kuna Mbosso, kuna Lava Lava, kuna Khadija Kopa, lakini pia wapo baadhi ya wasanii wengi tu ambao utawasikia kwenye album ambayo ataitoa tarehe 16 ya mwezi wa 8. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, lakini pia baadhi ya track ambazo zimefanyika pia tutashuhudia videos ambazo zitakuwa out soon baada ya album kuwa launched ama baada ya album kuweza kutoka tarehe ambazo imeweza kupangwa. Lakini pia kwenye event ama listening party imehudhuriwa na watu kibao, ikiwa ni pamoja na mastaa wa hapa nyumbani nchini Tanzania. Timu nzima ya WCB walikuwepo pale, lakini pia mtu kama Luludiva ameonekana pale, alikuwepo mtu mzima Juma Jux, lakini pia kutokea nje ya Bongo alikuwepo pia msanii kutokea Uganda, namzungumzia Eddy Kenzo. Kidogo Alikiba anaonekana alishindwa kuweza kufika kwenye mwaliko ambao aliweza kupewa kupitia Wasafi kwenye listening party, na hii inawezekana pengine ya ratiba. Hata watu wengine pia walikuwa wanatarajia ama wanategemea kuweza kuona baadhi ya wasanii mbalimbali maarufu wakienda kumpa mkono ama wakimunga mkono mtu mzima RJ the DJ kwenye hiyo listening party ambayo ilikuwa inafanyika. Alikuwepo Dudu Baya na watu wengine kibao ambao walikuwa sehemu ya show, Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, mtu kama Shilole, wote hao walikuwepo kwenye listening party ya album ya mtu mzima Romy Jones, naizungumzia Changes. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni Changes ama ikaleta mabadiliko kama ambavyo inavyoitwa yenyewe kwa maana ya Changes, na tukaona pengine mauzo ya album ama utaratibu wa kutoa album pia ukaweza kuwashawishi watu wengine pia wakaanza kutoa album ama wakaendelea kutoa album. Lakini pia nafikiri vitu ambavyo vitakuwa vinatakiwa viwekwe wazi ni pamoja na tuweze kufahamu kwamba album imeweza kuuza mauzo gani ama yani imeingiza shingapi kama imeshaingia sokoni ama itauzwa kwa utaratibu gani. Tunafahamu sasa hivi kuna online platform, kwa maana ya kwamba mitandao ya kuweza kuuza kazi ama kuweza kuweka kazi ambayo inaweza kusaidia kuweza kupata takwimu na vitu kama hivyo. Wenzetu wameendelea sana na vitu waga vinawekwa wazi kabisa. Kwa hiyo hii ni album ya kwanza ya Romy Jones RJ the DJ. Kwa hiyo tunategemea pia vitu vikubwa ambavyo vitakuwa ambavyo vitatokea, lakini pia inaonekana kwamba kwa hii listening party tu ambayo imefanyika, mapokezi yamekuwa makubwa sana ambayo ni ya awali, tunaweza kusema hivyo. Bora Iwe Changes album ambayo itatoka tarehe 16 ya mwezi wa 8. Kaa attention kuja kuisikiliza na kuweza kufahamu mawe ambayo yatakuwa yanapatikana kwenye album ya RJ the DJ. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi na information hizi, jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa every time na popote pale ambapo utakuwepo. Kushana ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako, sio dhambi kabisa, mkaribishe kiroho safi ili muweze kwenda sawa. Mimi nakutakia wakati mwema, endelea kuenjoy kupitia hapa Dundee TV. Kataa kuwa mtumwa